Anatuwezesha yale ambayo tusingeweza kufanya, yeye anatuwezesha. Kusema msaidizi maanake ninaweza kufanya ila nisaidie hili na hili. Hatuwezi kufanya, yeye anatuwezesha, muwezeshaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo yeye ni Mungu. Tuanze na kitabu kile. Point ya kwanza nimesema andika yeye ni Mungu. Tuanze na kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Tasoma. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu,
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Si katika maji tu, bali katika maji. Manake anapotaja maji, maji anamzungumzia Roho Mtakatifu. Bali katika maji na katika damu.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Naye Roho ndiye anayeshuhudia,
kwa sababu Roho ndiye kweli,
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Angalia Biblia inavyosema, kwa maana wako watatu. Hebu tuseme wote, wako watatu wanashuhudia kule mbinguni.
Wako watatu washuhudiao.
Sema tena, kwa maana wako watatu wanaoshuhudia kule mbinguni.
Maana wako watatu wanaoshuhudia.
Sasa hao watatu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika umoja wa Roho Mtakatifu. Watatu, sifikiri wamekaa watu watatu hivi. Ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ndio maana hapa anasema kwa maana wako watatu wanaoshuhudia kule mbinguni. Maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani ya umungu. Ndani ya umungu. Hapa tunaona damu na maji, anatajwa Roho Mtakatifu, inatajwa na damu ya Yesu. Huwezi kutofautisha Yesu na Roho wake na neno lake. Lakini chanzo ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Endelea hapo,
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Watatu hawa ni umoja.
Watatu hawa ni umoja.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, yeye anatajwa katika umungu, anaunganishwa katika utatu. Anasema wako watatu wanaoshuhudia. Alikuja kwa damu na maji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu nataka umjue kwamba yeye, Biblia anamtaja msaidizi mwingine, lakini yeye ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Maandiko haya yanatushuhudia. Wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Watatu hawa ni umoja. Manake Mungu na neno lake na Roho Mtakatifu wake ni umoja, si wamoja, mmoja, umoja, mtu mmoja katika utatu mtakatifu. Kwa hiyo tunapoongea habari za Roho Mtakatifu, kumjua Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza aliye naye, yeye ni Mungu. Ana uwezo wote wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo anapokuja kwako, anakuja kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia anasema miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa maana ya hekalu ni nini? Kwamba Biblia inamaanisha kwamba mwili wa mwanadamu, lengo la Mungu kukuumba, alitaka akae humo ndani. Anapokaa ndani yako ni Mungu yuko ndani yako. Anapokuwa ndani yako, yeye anakuwezesha kuyafanya yale ambayo kibinadamu usingeyaweza kuyafanya, kikawaida waida usingeweza kufanya. Ndio maana wale ambao wamempa nafasi Roho Mtakatifu ndani yao, anakaa ndani yao, yeye anafanya mambo makubwa kuliko watu ambao wangeweza kufanya. Kwa nini? Akikaa ndani yako hakai kama kukaa tu, anakaa kama mwezeshaji. Nini unashindwa kufanya? Shida yako iko wapi? Anapokuja ndani anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kusema ni hekalu, ni makao ya Mungu. Mwili wa mwanadamu ni makao ya Mungu. Sasa angalia, kwa sababu ya watu kuto kumjua Mungu na kuwa mbali na Mungu, miili yetu imegeuka kuwa hekalu la vitu vya ajabu. Wengine wamekaliwa na mapepo, wengine wamekaliwa na majini, wengine wamekaliwa na mizimu, wengine wamekaliwa na matambiko, Wamekaliwa na maroho ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Mwenye nyumba aliyetakiwa akae akuwezeshe hajapata nafasi. Hekalu ni nyumba ya Mungu. Ndio maana hekalu ambalo Suleiman alilijenga, nilianza na historia ya babake Daudi. Daudi alisema nikujengee Mungu nyumba. Naona mahali ambapo utakaa. Mungu akasema mimi sitakaa nyumba za wanadamu. Pamoja na kumkubalia ajenge mwanae Suleiman, lakini alisema mbingu yenyewe hainitoshi. Mimi nitakaa nyumba nilizozijenga mwenyewe. Sasa nyumba alizozijenga Mungu ni zipi? Anasema wewe ni kazi ya mikono yake. Yeye ndo aliyekufinyanga akakudesign hivyo ulivyo. Alitaka akae ndani yako kama Mungu, akusaidie kufanya mambo ambayo kibinadamu usingeweza kuyafanya. Ndio maana ukisoma Biblia unaona wale ambao Roho wa Mungu alipata nafasi ndani yao walifanya vitu vya ajabu, vitu vikubwa, vitu ambavyo watu wengine walishangaa, hili mmefanyaje? Aliwapa maarifa makubwa, aliwapa ufahamu mkubwa. Lakini Biblia inaonyesha kwa mikono ya mitume Mungu alifanya miujiza kupita kawaida. Maanake miujiza ilionekana inafanyika na mitume, lakini ukweli Roho Mtakatifu ndo kazi yake. Bwana asifiwe sana. Asipokuwa ndani ya watu, ndo hichi unachoona kinaendelea leo. Watu wanadili na maji na mafuta, ile inaitwa ni sanaa. Sanaa manake ni maigizo. Wamepoteza uhalisia, inabidi sanaa iingie kazini. Bwana asifiwe sana. Viyuda hivi hivi nini nini, hiyo yote ni sanaa. Lakini uhalisia, Roho Mtakatifu ni Mungu. Anapokaa ndani yako, anapokaa na wewe, hahitaji sanaa, anafanya mambo moja kwa moja. Macho yataona, masikio yatawasha. Kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Sio sanaa hizi zinazofanyika leo, miujiza ya chumvi na machanuo sijui na mafagio ya upako sijui nini nini vya upako. Ni kwa sababu wamepoteza ile nguvu ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo sanaa imechukua nafasi. Sanaa haiwezi kuchukua nafasi kama uhalisia upo. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuiga, huwezi kumuigiza mtu ambaye yeye yupo. Unamuigiza baada ya kufa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukiigiza watasema original yake ipo. Sisi tunaitaka original, hatukutaki wewe. Kwa hiyo utaigiza lakini haitakuwa na market kwa sababu mwenyewe yupo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wamepoteza huyu Mungu ambaye alitakiwa akae ndani yao afanye yale ambayo kibinadamu tusingeweza. Ndio maana sanaa ikachukua nafasi kwamba kuna maji ya uponyaji, kuna mafuta ya uponyaji. Wengine maeneo mengine yameitwa maji ya baraka. Baraka ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hakuna maji ya baraka. Wewe huwezi kuniambia haya maji yametoka Israeli ya baraka. Mito ya Israeli na hapa ina tofauti gani? Ina tofauti gani? Kwani Israeli iliumbwa na Mungu mwingine? Si ndio huyo aliyefanya mbingu na nchi na vyote vivijazavyo? Na anasema vyote vivijazavyo ni mali yake. Sasa kama ni maji yanatoa baraka, basi hata ya hapa kwetu Tanzania tuyatumie. Kwa nini wanasema maji ya baraka? Kwa sababu wamepoteza ile halisia. Lakini ukweli Roho Mtakatifu ndo baraka mwenyewe. Anapokaa ndani yako, yeye haleti vitu, analeta uhalisia. Yeye haendi kinyume na neno la Mungu. Kile ambacho Mungu amekuahidi, amekuahidi nini? Ameahidi uponyaji, Roho Mtakatifu ataleta uponyaji. Ameahidi uzima, Roho Mtakatifu analeta uzima. Ameahidi uzao, Roho Mtakatifu ataleta uzao. Yeye haendi nje na neno lake. Kwa nini? Neno asili yake ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo anapokaa kwa wewe anatimiza mpango wa Mungu, hatimizi mpango wa mwanadamu. Tofauti na majini. Majini yakikaa kwako yanatimiza mpango wa shetani Lucifer, yanakuharibia. Ndio maana unaona yakikaa kifuani, kifua kinauma, unapumua kwa shida. Unasema nini? Na asima, nina pumu, yamekaa yenyewe. Tulimwombea mtu mmoja hapo, mashetani anasema tumekaa kifuani. Ndio maana haishi kuumwa kifua. Bwana asifiwe sana.
Mungu anapokaa ndani yako husikii. Ndio maana Yesu alisema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni husikii kukaliwa na kitu, lakini watu watajua kwamba Mungu yuko ndani yako kwa sababu watashangaa matendo makuu ya Mungu yanaambatana na wewe. Vitu ambavyo watu watajiuliza, ili umefanyaje? Ili limewezekanaje? Angalia, huyu anasema niliambiwa kizazi kiko mbali. Alipokuja Roho Mtakatifu ndani yake akakileta kizazi karibu. Kibinadamu waliona kizazi kiko mbali, lakini kwa Mungu yeye anakileta karibu. Kwa madaktari si walishindwa? Si alienda hospitali nyingi, si ndio? Si huyu tu, hapa miujiza ni mingi. Ni mingi. Nimeona stroke zikipona hapa, si ndio? Nimeona mifupa iliyosagika. Mama mmoja yule Mkuria alituachia boksi la dawa hapa. Mifupa imesagika, ana dozi ya kuja Muhimbili kila mwaka, mwaka kwa mwaka. Lakini alipoingia hapa, aliporudi Muhimbili wanamwambia pingili zimeunga. Nani ameunga? Ni Roho Mtakatifu. Kibinadamu anamwambia fanya kliniki tu, huna namna nyingine, uwe unakuja kliniki tukupe madawa. Ndio maana Biblia inasema akili zetu zinapofika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Anaanzaje? Kwa huyo Roho wake kukaa ndani yako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema sifa ya kwanza, yeye ni Mungu. Na andiko linaonyesha wako watatu mbinguni wanashuhudia. Anasema, anataja damu na maji, damu na nyama, damu na maji. Maji ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi sihitaji maji haya yaliyotengenezwa na viwanda vya binadamu, nahitaji maji original ambayo yametajwa, yameambatanishwa na kufananishwa na damu ya Yesu. Hayo yanapokuja ndani yako yana uwezo kusafisha dhambi, yana uwezo kukutakasa, yana uwezo kukuosha ukawa mtakatifu. So haya ya dukani, so haya wanayouziwa kule Kawe. Maji haya yanayotajwa hapa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndo yanayoondoa dhambi, yanayotakasa mtu. Haya ya humu unaweza kutumia wewe, fuatilia hao wateja wa maji, angalia maisha yao ni ya dhambi ya ovyo ovyo. Kwa nini hakuna badiliko? Kwa sababu wanatumia vitu ambavyo ni uwezo wa kibinadamu. Unapotumia vitu vyenye uwezo wa kibinadamu havina uwezo wa Mungu. Fuatilia sana hao wateja wa maji yanayoitwa ya upako, angalia mwenendo wao, angalia tabia zao, wako mbali na Mungu. Lakini ana mimaji ya dozi ya siku 21 ameiweka kule ndani. Hata mimi unayeniona hapa nilikuwa mtumiaji sana wa maji ya baraka. Nakumbuka siku moja panya alikuwa anasumbua sana juu ya nyumba, nikamwagia lile singboard maji mpaka likalowana. Namwogopa panya anayecheza huko juu. Siku ile ndo alicheza mara mbili yake, kuonyesha kwamba sisi hatutishwi na maji ya baraka. Lakini leo mimi siogopi panya. Kama nikigundua kwamba kuna dalili mbaya inaendelea hapa nyumbani, situmii tena maji yako, maji yaliyo hai. Ninaposema ninanyunyiza damu ya Yesu juu ya nyumba yangu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya milango ya nyumba yangu, ile damu pamoja na maji ambayo ni Roho Mtakatifu yanaenda mle kuharibu shirikina yoyote. Na wao wanasema baada ya maombi tumelala, baada ya maombi kimetokea hiki. Kwa nini? Kwa sababu tumetumia uhalisia. Nani anatuongoza kutumia uhalisia? Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ni Mungu sawa sawa na neno lake. Angalia Timotheo wa kwanza, wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16. Niko kwenye point ya kwanza, yeye ni Mungu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, nisomee hapo. Timotheo wa pili, somea mike.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki.
na kuwaadhibisha katika haki. Angalia, anataja andiko ni neno, si Si ndio? Neno ni Mungu, si ndio? Lakini anataja kitu cha pili, pumzi. Pumzi ni Roho Mtakatifu. Hebu sema pumzi ni Roho Mtakatifu. Ndio maana angalia Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, anasema akampulizia pumzi, manake akaingiza uzima ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema kila andiko lenye pumzi, manake lenye Roho Mtakatifu. Unajua hii Biblia inasoma mpaka kule kwenye masinagogi, unajua hilo eh? Lakini wanasoma kama wanadamu. Ninaposoma mimi mtu ambaye ndani yangu nina pumzi ya Roho Mtakatifu, andiko hilo hilo ninalolisoma ambalo mwingine amelisoma halijampa matokeo, mimi ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yangu akiniambia soma hapa, nikaingia nao kwenye maombi, mapepo yatalipuka, nguvu za giza zitakimbia, uchawi utaharibika. Kwa nini? Lina pumzi ya Mungu ndani yake. Kitabu hiki wanatumia watu wa dini, si ndio? Lakini tukikitumia sisi, ishara na maajabu zinatokea. Kwa nini? Tunasoma kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analitia pumzi lile neno, linatumwa kwa yule mgonjwa, linaenda kuleta uzima, linatumwa kwa yule mwenye uhitaji, linaenda kutoa mahitaji yake na kutimiza kile Mungu anachotaka. Akisoma mtu wa dini hakuna kitu, wanaishia tu leo ilikuwa hivi na hivi, mtakatifu fulani, imekwisha. Ndio maana wanatuona kama hatueleweki. Ni kweli hatueleweki kwa sababu aliye ndani yetu ndio anayetufanya yale ambaye yanatendeka, wao wanaona ni mambo ya ajabu, yeye ndiye anayeyafanya ndani yetu. Haleluya kanisa. Kwenye masinagogi wanasoma hiki kitabu, lakini wanaishia kusoma ili wabishane, washindane na mtu. Wanasoma ili kushindana na mtu, ili kukutoa wewe kwenye leli. Hawaoni matokeo kwa sababu wanasoma kama neno tu, lakini likisomwa na mtu ambaye ndani yake kuna Roho Mtakatifu ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku hapa tukao kwenye maombi ya jioni, nimeomba sasa, nimetoka huku, siku hajaanguka mtu yeyote, lakini Roho ananishuhudia yako mapepo hapo yamejipanga kushindana na wewe, kwamba hadi utamaliza ibada hapa ulitoi, yani halishtuki lolote, wamewanda niseme hivi. Kwa hiyo nikarudi hapa, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, imba wimbo huu. Bwana asifiwe sana. Dakika ya mwisho, yani nataka tumalize, nikapewa wimbo hivi, hunificha, hunificha. Mnakumbuka siku ile nilipoimba ule wimbo, jamani, wakukimbia walikimbia, tukashangaa dakika moja madhabahu imejaa watu. Huyu anapiga kelele, wengine wameanguka, wengine. Nimeimba kwa sababu hili neno limetoka kwa Mungu, lina pumzi ya Mungu. Mungu ndiye aliyesema tuimbe huu. Tulipoimba Mungu akaanza kulitimiza neno lake, kwa sababu Roho aliyesema na Mungu huwa hawapingani na neno huwa hawapingani. Hawa ni wamoja, wanashuhudia kule mbinguni kwamba pale Shilo kuna mapepo yamejipanga, yanataka kushindana na mtumishi wetu. Tunampa maarifa, anzisha wimbo huu, huwa Mungu anatuficha. Nilipoanza kuimba wakaona kabisa tunaenda kufichwa, mapepo ikabidi yaondoke, maana yakiingia kwenye maficho ya watoto wa Mungu yanaenda kuharibiwa. Pakatokea dakika moja hapa madhabahu watu wamejaa, wimbo tu. Kwa nini? Una pumzi ya mtu ya pumzi ya Mungu, una pumzi ya Mungu. Anasema naye, anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu. Ili liwe na pumzi ya Mungu, hapo anayetajwa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana hii Biblia inasomwa na Wakristo wengi, hawajawahi kuona matokeo. Ndio hao wanaosema Mungu anapingana na neno lake. Lakini anaposoma mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, wanasema jamani, mimi bila Biblia siwezi, bila neno la Mungu siwezi. Kwa nini? Ameona kila alipochukua neno akasimama nalo kwenye maombi akaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio linaleta matokeo kwa sababu ndani ya neno lina pumzi ya Mungu. Ukisoma bila pumzi ya Mungu halileti matokeo. Hao watatu huwa hawapingani. Ndio maana lile andiko tuliloanza nao, wako watatu mbinguni, huwa hawapingani. Anachosema neno ndo amesema Roho. Anachosema Roho ndo amesema Mwana. Ndio maana damu na maji, damu na maji. Maana damu inatoka kwa Yesu. Maji ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Hapa neno ni Mungu. Pumzi ni Roho Mtakatifu. Unaona hivi vitu vinavyoenda pamoja? Si unaona eh? Si neno tu, lazima na pumzi iwe ndani yake. Ile pumzi ndio inaenda kuleta uzima. Mahali ambapo hapana tumaini, ile pumzi inaenda kuweka tumaini. Ukisoma neno kavu ndo Wakristo wengi wanalisoma. Kwenye dini tulikotoka huku tuna neno tulikuwa tunasoma. Kwa nini lilikuwa lileti matokeo? Lilikosa Roho Mtakatifu. Ukimwacha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, umeacha mwenyewe neema za Mungu. Haleluya kanisa. Ukimwacha Roho Mtakatifu umeacha nini? Umeacha nini? Neema za Mungu umezikataa. Sasa mimi na neno tu. Mimi sitaki mambo sio ya Roho Mtakatifu, sijui nini. Umekataa mwenyewe, utakuwa na neno ambalo halina matokeo. Utakuwa na neno tasa. Kwa sababu ili lilete matokeo lazima washuhudie pamoja wote watatu. Lazima watende kazi kwa pamoja. Huwa watendaji mmoja mmoja, wanatenda kwa pamoja kwa umoja. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia andiko lingine hapo hapo kwenye pointi ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 21. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 21.
Tutasoma. Bali kwa damu ya thamani
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo,
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo, naye amejulikana kweli
naye amejulikana kweli.
tangu zamani. Soma kwanza.
Hapa sio Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19.
Nitasoma. Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa inayong'aa.
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo
Huo mng'ao ni wa Roho Mtakatifu. Ule unabii pale juu ni Roho Mtakatifu. Anayetoa unabii ni Roho wa nani? Wa Mungu. Anaitwa Roho wa unabii. Achana na wanabii hawa wanaoyaona ya leo na ya jana. Unabii huu unaweza kuona mambo ya miaka 2000 ijayo. Huyu Roho anaweza kaongea mambo ya miaka 2000 ijayo. Bwana asifiwe sana. Aliongea habari za Yesu tangu kutungwa mimba mpaka atakapozaliwa Isaya. Na ikaja ikatokea vile vile mpaka atakapokufa kifo cha aibu. Amejeruhiwa, amechubuliwa. Isaya amesimama anaongea vitu ambavyo vikaja kutokea miaka 400 baadaye. 400 mbele toka Isaya mpaka kuzaliwa Kristo. Lakini anayaongea kana kwamba ni haya hapa leo. Au anakuambia chini ya kitanda chako kuna mchanga. Manabii hao. Roho ashughulike na michanga ya nini? Sijui kwenye kona hapo utaona mavi ya panya, utaona panya kafia hapo. Roho wa Mungu ashughulikie mambo ya panya. Ni kama makufuru. Bwana asifiwe sana. Panya kitu ambacho kipo saizi. Anasema mambo yajayo. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena. Tuseme wote, wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaona, walinena yaliyotoka kwa nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Hivi wewe unaweza kaongea mambo yangu?
Wewe unaweza kaongea mambo yangu ambayo yako humu ndani huyajui. Unaweza kaongea? Inaongea roho yangu kwa sababu inajua kinachoendelea huku ndani. Wewe utaongea tu yale unayoyajua kwamba mchungaji yuko hivi na hivi, yale unayoyajua. Lakini yale ya ndani mwangu anayeyajua ni roho yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa anaposema bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu, walipataje kuyanena yaliyotoka kwa Mungu? Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ili niongee habari za Mungu, lazima Roho wa Mungu akae ndani yangu. Yeye ndo anamjua Mungu alivyo, ndo ana uwezo wa kumfunua Mungu, ana uwezo wa kusema yale Mungu anayetaka yafanyike duniani hapa saa hii. Sio binadamu kwa mapenzi yake, sio wewe kwa mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hiyo ndo sifa ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu na anayasema yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo wengi wakisikia miujiza inafanyika, we uliza ilifanyikaje? Sijui alinipa uchanuo. Nilipoenda kuchania nywele zangu nikatoa mikosi. Ujue hata mashetani anafanya miujiza. Sijui alinipa maji yenye chumvi nyingi, nikaenda kunawia miguu nikapona. Hata mashetani yanafanya muujiza. Angalia kitabu cha Kutoka kule, Musa anafanya miujiza kwa neno la Bwana. Wachawi wa Farao na wenyewe wanafanya miujiza, si ndio? Kwa hiyo si kila muujiza ni Mungu amefanya. Mashetani yana hiyo nguvu pia ya kufanya miujiza, japo sio nguvu kama ya Mungu. Yanafanya miujiza feki, si muujiza halisi, feki. Yana feki muujiza. Lakini muujiza unaofanyika na Roho wa Mungu, huo ni muujiza wa milele, wa kudumu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana yeye akikuokoa saa hizi na dhambi, anakufikisha mbinguni. Akikuokoa sasa na dhambi, atakufikisha mbinguni. Aliwatoa wana wa Israeli Misri, alihakikisha kwa vita yoyote, shetani jipange ukapangika, lazima waingie Kanani. Bwana asifiwe sana. Haikujalisha jangwani walikutana na ziki za aina gani, njiani kulikuwa na mto Yordani, kulikuwa na bahari ya Shamu, kulikuwa na ziki nyingi, lakini kwa neno lake na kuongozwa na Roho Mtakatifu, Yordani ilipasuka, bahari ya Shamu iligawanyika, jangwa lilifunguka, wakaiona njia, wakaingia Kanani. Hata leo Roho Mtakatifu alichokusudia ndani yako, lile kusudi la kukuokoa, hakuna hata waandamane dunia nzima waseme tunazimisha. Kama Roho yuko ndani yako, utapasua kila aina ya mawimbi mpaka hatima ya Mungu itasimama ndani yako. Hiyo ndo nguvu ya Roho Mtakatifu, huwa hazuiliki. Huwa hazuiliki. Wewe ukiona mtu anasema ameokoka na bado ni mwoga mwoga, huyo bado hana Roho wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu akija ndani yako, yeye anaondoa hofu, anaondoa uoga. Hata kama una baba mchawi namna gani, una shangazi sijui bibi mchawi namna gani, hutaogopa kumshuhudia habari za ufalme wa mbinguni. Watu wanakuambia huyu mchawi ukimshuhudia leo hutalala, utamwambia makosa yake. Ndio sifa za Roho Mtakatifu. Huogopi kima cha mtu, haogopi ukuu wa mtu, haogopi uwezo wa mtu. Anaweza akawa ni bosi wako duniani, lakini kwake Roho Mtakatifu sio bosi wake. Yeye anamwona ni mtoto wangu niliyemfinyanga mwenyewe. Atatumia kinywa chako wewe mdhaifu, utamwambia mapungufu yake, utamwambia uasi wake, hata kama ana jeshi. Kwamba baada ya kumwambia ataliamuru jeshi liniue, Roho Mtakatifu hataangalia hicho. Ndio maana akasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na nini? Na roho. Angalia ujasiri wa Yohana Mbatizaji. Alimwendea mfalme Herode, si ndio? Anajua huyu ni mfalme na ana jeshi, lakini alimwendea. Huyu anayemwendea hana jeshi lolote, hana kitu chochote cha kujivunia, hana sifa ya kusema labda na yeye ni miongoni mwa matajiri wa ule mji wa wakati ule. Yeye ana Mungu ndani yake. Akamwendea akamwambia, kitendo ulichokifanya si sawa mbele za Mungu. Unaoaje mke wa mdogo wako?
Si sawa kuoa mke mdogo wako. Mfalme. Bwana asifiwe sana. Angalia watumishi wa Mungu leo wanaopata nafasi kwenda kwenye makongamano ya viongozi pale. Wanapewa na nafasi, tufungulie kwa neno. Bwana asifiwe sana. Pale pale ndo nasema wamekaa wala rushwa hapa, wamekaa watu wenye tabia za ajabu. Pale ndo litakiwa unasimama na neno kwamba Bwana anasema tengeneza njia zako. Baada ya kazi hii kuna maisha mengine, baada ya mshahara huu unaoibaiba kuna maisha mengine. Ilikuwa wachape injili, mapepo yalipuke. Lakini unaona ni utaratibu, nisije nikakosa kuitwa na siku nyingine. Hii roho ya hofu sio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya hofu sio ya Mungu. Sio ya Mungu. Angalia wale vijana watatu wenye roho wa Mungu ndani yao. Walimwambia mfalme Nebukadneza, tunataka ujue hili. Hii sanamu yako hii. Yaani fikiria, wako kwenye nchi ya ugeni. Yeye Nebukadneza ndo ametoa ile amri, yeye ndo amewapa nyumba za kukaa, anawalipa mishahara. Wanamwambia tunataka ujue sisi vyovyote utakavyoamua, hizi sanamu zako hizi sisi hatuzisujudii. Ujasiri wanaotoa wapi? Roho wa Mungu yuko ndani. Leo Wakristo wengi, sio huko wala tusifike huko. Anasema nataka ajira, anakutana na libaba pale lina VVU tayari, kwa sababu lishalala na wengi, lina VVU tayari. Anamwambia ajira ipo, lakini sharti ulala na mimi. Unaanza kukatakata kichwa. Wewe una roho wa Mungu unazungusha kichwa. Mwenye roho wa Mungu atamchapa huyo baba ya injili na makofi, anaweza hata kamlalua. Ninakwambia mambo ya ajira, unaniambiaje mambo haya? Bila kuogopa nini kitatokea baadaye, kwa sababu hata nikifa, kama ninayekufa kuitetea injili, maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana, maana ninaenda kuulisi uzima wa milele. Sipika zimekaje? Bwana zinaongea kama mtu mwenye makoromo. Aona zenyewe ziko kinyume changu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni nani? Nafasi ya kwanza, Roho Mtakatifu ni nani? Akikaa ndani yako, ni nani amekaa ndani yako? Huwezi kufanya vitu vya ajabu. Huwezi kufanya vitu vya kijinga kijinga. Huwezi kuwa mtu wa hofu hofu. Angalia nafasi ya pili. Namba 2, andika. Yeye haendi kinyume na tabia za Mungu. Haendi kinyume na tabia za Mungu. Yaani tabia ya Roho Mtakatifu ndio tabia ya Mungu, ndio tabia ya Yesu. Tabia ya Roho wa Mungu ndio hiyo hiyo utaipata kwa Mungu mwenyewe, ndio hiyo hiyo utaikuta kwa Yesu. Haendi kinyume na tabia ya Mungu. Ndio maana leo ukitaka kuamini watu hawana Roho wa Mungu, angalia tabia zao. Angalia tabia. Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao. Angalia tabia, usiangalie miujiza. Usiangalie kile ambacho anafanya. Angalia tabia ya Mungu iko ndani yake. Utamjua huyu ana roho wa Mungu. Tabia ya Mungu inakuwa mle. Bwana asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka wa 7. Yeye nimesema haendi kinyume na tabia ya Mungu. Yaani tabia ya Mungu, tabia ya Roho Mtakatifu. Ndo tabia hiyo hiyo ya Yesu. Ndo tabia hiyo hiyo ya watakatifu wake walioko hapa duniani. Huwezi kukuta mtu ana roho wa Mungu ndani ananuka dhambi. Unakunywa visungura, una roho wa Mungu. Unakunywa konyagi. Hakuna kitu kama hiki. Eti anasema unakunywa usilewe, ukilewa ndo dhambi. Nani amekwambia? Maandiko anasema usilewe kwa mvinyo. Mvinyo wowote hauwezi kukaribia kinywa cha mtu mwenye roho wa Mungu. Ndio maana akina Samsoni walijazwa roho tangu tumboni, sharti walilopewa usilewe tangu sasa. Yule mama aliambiwa hakuna kunywa kileo, usinywe mvinyo kwa sababu uliyembeba ni Masihi wa Bwana. Ndio anamwambia pombe, ujue pombe Inakuwa mbaya pale unapolewa na kuanza kuongea vibaya, ndio inakuwa mbaya. Eti yenyewe tu kama unakunywa kama kishushio haina shida. Hiyo ni akili ya mashetani, huwa yanapendaga kujifariji. Mtu yeyote mwenye mashetani huwa anatafutaga faraja kwa shetani mwenzake. Bwana asifiwe sana. Kileo hakipatani na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yeye ni mtakatifu. Roho Mtakatifu hana ushirika na dhambi, haendi kinyume na tabia za Mungu. Kutoka 34 mstari wa 5 na wa 7, nisomee hapo.
Biblia inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu
Biblia inasema Bwana alishuka kwenye wingu. Wingu linamwakilisha nani? Wingu linamwakilisha nani? Ukiona Biblia inataja akashuka katika lile wingu, alishuka kama roho. Wingu. Ndio maana leo unaona watu wamempoteza Roho Mtakatifu, wanaimba, wanachoma madudu meusi. Mmeona ile? Wanachoma moshi. Wewe hujaona kwenye matamasha, kwenye video huko? Yaani wako pale, wewe ni Bwana, baadaye unaona limoshi linapita, wanatafuta wingu. Huwa hatunaga wingu linaloitwa moshi. Hili wingu linashuka kabisa. Bwana asifiwe sana. Wenye macho ya kimungu wanaliona. Sasa leo ndani ya makanisa, ndani ya matamasha ya waimbaji, wanakuambia uwepo Roho wa Mungu ameshuka, unaona moshi unachomwa pale, kuna mashine inatoa moshi. Hujawahi kuona kitu kama hiki? Umeona eh? Sasa wanatafuta yani kufanania. Hii ni kupoteza. Wingu lipo halisi, hatuhitaji kuchoma moshi, liko wingu halisi. Mtu yoyote akiimba katika roho, roho huwa anashuka katika wingu. Pale mahala wingu linatanda, wapagani hawataliona, lakini wana wa Mungu utaona wamejaa uweza, wanaanza kunena kwa lugha, wanabubujika, kwa sababu wingu likishuka lazima watoto wa Mungu wafurahi, lazima furaha ya Bwana idhihirishe ndani ya hilo kanisa. Huna haja ya kuchoma kitu fulani. Yaani unatafuta wingu la kibinadamu wakati hili wingu lenyewe lipo. Anasema Roho wa Bwana akashuka katika lile wingu,
akasimama pamoja naye huko,
Akasimama pamoja naye huko,
akalitangaza jina la Bwana.
akalitangaza jina la Bwana. Unaona, haendi tofauti na Mungu. Ameshuka katika wingu, anatangaza sifa za Mungu. Roho hawezi kutangaza habari za mwingine, wala hawezi kutangaza mambo ambayo hayana faida kwenye ufalme wa Mungu. Ameshuka katika wingu, lengo la kushuka anatangaza. Unaona hapa mimi sihubiri habari zangu, Bwana asifiwe sana. Sihubiri mali. Leo tunaona huko manabii anasimama anatangaza mali zake. Mimi nimetajirika sana, mimi ni bilionea, miongoni mwa matajiri na mimi nipo, gari zangu. Tuambie mambo ya ufalme wa Mungu. Kama kweli Roho wa Mungu yuko ndani yako, tusikie habari za mbinguni. Hizi za duniani tumezichoka jamani. Tunataka kusikia habari za ufalme wa Mungu. Unatutangaziaje habari za vitu vya duniani? Au hawana Roho wa Mungu, ndio maana wakisimama wanaongea ya kwao. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, sifa za Mungu zinakuwa kinywani mwako. Unatangaza huyo Mungu alivyo, unashuhudia habari zake, unamuinua yeye. Ndio maana tunasema mimi nishuke, mimi nipungue, wewe uinuliwe, si ndio? Tunatamani yeye ajulikane, hatujiinui sisi, kwa sababu sisi na yeye ni wamoja, sisi ni kazi ya mikono yake. Anapokuja ndani yetu ataongea habari za Mungu, atatangaza habari za Mungu, atasimulia matendo makuu ya Mungu wa Israeli. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ndani yangu nitatangaza habari za Mungu. Ndani yangu nitahubiri habari za Mungu. Sitaionea haya Injili, sitamwonea haya mwenye dhambi, hata kama ni bosi wangu, hata kama ni mume wangu, hata kama ni shangazi, hata kama ni mkuu, nitamwambia ukweli, nitatangaza ukuu wa Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio kanisa la leo. Kwa nini hatuoni ishara na maajabu sana? Kwa sababu tumemwacha mwenye uwezo. Watu wanaenda kwa mazoea, watu wanaenda kwa akili zao. Leo mtu anasoma sana Biblia, mwishoni anaishia kupoteana kule kule kwenye masomo ya Biblia, anarudi mwingine kabisa. Lakini wenzetu waliweka kipaumbele cha kwanza Roho Mtakatifu na neno lake ndani yao. Roho Mtakatifu alipowaambia hiki msifanye, Hata kama ingewagharimu kufa, hawakufanya. Alipoambia hiki nendeni mkafanye, hata kama ingewagharimu mauti, walienda wakafanya. Bwana asifiwe sana. Leo ustaarabu mwingi, ustaarabu mwingi. Ndio maana tuna kanisa dhaifu, tuna kanisa dhaifu. Mimi ningekuwa wa kujivunia miujiza, na mimi ningejivunia miujiza, maana nimeona Mungu akifanya mengi kwa mikono yangu, mengi. Paulo anasema tunaonekana dhaifu, lakini tumetajirisha wengi. Hata mimi kwa maombi na nguvu ya Mungu nimeona wengi wakitajirika kupitia huduma yangu, lakini sijivunii hicho. Yesu aliwaambiaje wale mitume? Wanamwambia, Baba, tumeona pepo wanatutii, majini yanakimbia. Yeye akamwambia, msifurahi kwa sababu pepo zinawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furaha ambayo ninayo mimi, kwa sababu nikiondoka katika dunia hii, najua ninapokwenda, najua nitapokelewa na nani. Kama wengine walipokelewa na magari ya moto, na mimi lipo gari langu la moto litanipokea. Si vitu vya dunia hii, si yale niliyoyafanya, sikufanya mimi, amefanya yeye. Ndio, sijivunii hicho, sijivunii hicho. Huwa nasema kama Eliya alifuatwa na gari la moto, na mimi napigania hiyo taji, ili siku roho yangu inaondoka duniani, najua hapa angani pana shida, wako wakuu wa anga, wako wakuu wa giza, yako majeshi ya pepo wabaya hapo angani. Mungu analijua hilo, nimeharibu kazi zake shetani sana. Litakuja gari la moto litanichukua, anga litafunguka lenyewe, moto wa kisulisuli utapita na mimi nitapanda na moto. Mapepo yanayonisubiria, tunakungoja huku, haribu sana kazi zetu, tunakungoja hapa angani. Nitapita hapo angani kama shujaa, nitapita hapo angani kama mshindi, nitapita kwa magari ya moto. Si anajigamba kwamba haya, fanya sana, tuko juu yako, nitapita hapo hapo juu yenu. Kwa nini? Huwezi ukafanya kazi na Roho Mtakatifu akakuacha. Neno lake anasema hivi, sitakuacha wala sitakupungukia mpaka ukamilifu wa dahari. Akikaa ndani yako kale kazini, hata kama una vita namna gani, hawezi kukuacha. Wataweka sumu kwenye juisi, kwenye maji, hawezi kukupungukia mpaka ukamilifu wa dahari. Hiyo ndo sifa ya Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema usiogope. Neno la Mungu linasema usiogope. Na neno usiogope linalingana na idadi ya siku. Siku kwa mwaka ziko 365 na nusu, sio? Ndivyo neno usiogope lilivyotamkwa kwenye Biblia. Liko hivyo hivyo. Maana nini? Kila siku wewe uliye na Mungu ndani, Mungu anakuambia usiogope. Kwa nini tusiogope? Anajua duniani tunawindwa, tunafuatiliwa, tunayo dhiki, tunayo vita. Tunayo vita. Tunayo vita. Siku nyingine unaamka mwili hautaki kufanya chochote. Lakini ninapokumbuka kwamba nisiogope, liko neno la uzima ndani yangu, na ulazimisha mwili unafanya mapenzi ya Mungu. Lakini ukiangalia mazingira, ukiyafuatisha mazingira, utaachana na Roho Mtakatifu. Yeye hapendi kwenda na wadhaifu, watu wa kuogopa ogopa, watu wenye udhaifu dhaifu, hapendi kwenda na watu wa hivyo. Soma tabia ya Daudi. Alikuwa anaenda vitani na kundi kubwa la watu. Roho Mungu alikaa ndani ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Utaona maandiko ya Daudi aliyomwongelea Roho Mtakatifu. Kufika njiani, wale kundi kubwa wanaenda vitani, Roho Mungu akamshuhudia Daudi, hao watu naenda nao wengi hapo ni waoga, wengi waoga. Sasa mkifika pale mtoni, waambie mnywe maji, maana tunakaribia vitani. Wale watakaopiga magoti kabisa hivi, wakapiga magoti wakaanza kuchota maji, anachota mikono yote maji, au achana nao. Wale watakaofanya hivi tap, tap, kama mbwa, hao ndio chukua. Bwana asifiwe sana. Daudi akamwambia, haya, kunyweni maji hapa. Kumbe yeye yupo kwenye mtihani, anaangalia wanaodampua, anachota.
Tena wewe unifai, wewe bana, wewe. Wale wamesimama hivi huku anaangalia huyu anatoka wapi, akasema hao ndio nawataka. Bwana asifiwe sana. Akaondoka na watu wachache, wengi akawaambia mrudi. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, yeye hashindi kwa wingi wa watu. Unaweza ukawa kwenye familia umeokoka peke yako na mizimu ya ukoo inakusakama. Roho akiwa ndani yako hutaogopa. Kupitia wewe ataipigiza hiyo mizimu, itashika adabu. Wewe tu peke yake, wala una haja kwamba sijui dada okoka tusaidiane hii vita. Wewe peke yako, nikiwa na wewe, hii mizimu ya ukoo itashika adabu. Nasema tungeokoka wengi wengi, tusaidiane hii vita. Hii vita ya ukoo ni kubwa. Roho haokoi kwa wingi wa watu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako haokoi kwa wingi wa watu. Haokoi kwa magari ya vita. Ndio. Yeye anatafuta mtu huyu, tabia yake na ya Mungu hazipishani. Wewe umewahi kuona Mungu anaogopa? Yeye anaitwa moto ulao. Jipendekeze, unalambwa na moto. Mungu haogopi. Kwa nini tuna hofu leo? Mtu ana hofu juu ya maisha, nitakula nini, nitavaa nini, nitaishije? Kwa sababu tumepoteza neema. Tumepoteza neema. Ukipoteza neema lazima uwe na hofu ya mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Neema ya Roho Mtakatifu ikiondoka ndani yako lazima uwe mwoga. Angalia pointi ya tatu. Hapo pointi ya pili kuna maandiko nimeacha. Twende pointi ya tatu sababu somo nitaliendeleza. Andika, Roho Mtakatifu yeye ni muungwana. Kumbuka tuko kwenye namba 1, jue sifa za Roho Mtakatifu. Kwenye karama bado sijafika. Sifa zake ndio hizo nazitaja. Namba 3 ni muungwana. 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 Yaani hafanyi vitu kwa kukulazimisha. Hakushurutishi, fanya hiki, fanya hiki. Anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua. Mimi nakushauri chagua uzima. Hashurutishi mtu. Ndio maana hata wokovu, neema ya wokovu imeachiliwa duniani. Mungu amewaambia watumishi, hubirini watu waokoke, lakini hakushurutishi. Ni muungwana sana. Si dhaifu, ana nguvu zote, ana mamlaka yote. Kwa yeye ndiyo mbingu na nchi vilifanyika. Yeye ndo alikuwepo toka mwanzo. Dunia imejaa maji, yeye alitulia kwenye vilindi vya uso wa nchi. Lakini anafanya mambo kwa ungwana, kwa upendo ambao siwezi kuelezea. Hakulazimishi. Ndio unaona watu wanajidai, mbona mimi nafanya dhambi na sijaona Mungu akiniua? Mbona nimetoa mimba na niko salama? Mbona mimi mimba nimeflash flash hamna shida? Mbona mimi nazinizini hamna shida? Ni muungwana sana. Si kwamba haoni. Anaona uchafu wako, anaona upumbavu watu wanaofanya, ila yeye Biblia inasema akikufungia hilo limefungwa. Bwana asifiwe sana. Akifunga huyo, kalie kwa Yesu ni sifuri, kalie kwa Mungu ni sifuri. Ndio maana Biblia inasema dhambi zote wanazozitenda watu zitasamehewa. Ya kumkufuru huyu muungwana akikuchoka akasema sasa basi umenisumbua inatosha, utalia mchozi wa damu, huwezi kumpata, huwezi kufunguliwa tena lango. Bwana asifiwe sana. Huyu ni muungwana. Angalia maandiko. Angalia maandiko. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 31. Ni muungwana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni muungwana sana.
Tasoma.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31, 31.
Biblia inasema, takeni sana karama zilizo kuu,
Biblia inasema takeni sana karama zilizo kuu.
hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Hata hivyo mimi Paulo Ninawaonyesha njia iliyo bora. Njia iliyo bora ni ipi? Roho Mtakatifu. Kalama anatoa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hatoi mwanadamu. Kalama ni za Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa anasema na wasitakeni sana kalama zilizo kuu. Nani mtoaji wa kalama? Ni Roho Mtakatifu. Lakini anasema hata hivyo nawaonyesha hii njia ndo njia iliyo bora. Huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe uko salama kuliko unavyodhani, kwa sababu yeye analeta kalama, analeta vipawa. Utaona somo la kalama hapo mbele. Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani yako akaleta kiburi, akaleta kununa, akaleta hasira, akaleta masengenyo. Yeye ni njia iliyo bora, analeta kalama zilizo kuu. Akikaa ndani yako huwezi kumchukia ndugu yako, utamonya kwa uovu wake. Ndio maana Yesu aliwapiga ndugu zake wa Israeli kwa sababu walikuwa wanakwenda vibaya, akawacharaza fimbo, akawaambia imeandikwa, nyumba ya baba, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, nyinyi mmeifanya kuwa pango la wezi. Wivu wa Mungu ulikuwa unamla ndani yake, hasira ya Mungu ilikuwa inawaka ndani yake. Utakuwa na ile tabia ya Mungu ndani yako, utaonya dhambi, utakemea dhambi, utaadhibisha wenye dhambi, lakini si kukaa na chuki. Ndio maana wengi wanasema mchungaji mkali. Mimi nakwambia hivi, sio hasira yangu. Bwana asifiwe sana. Mmoja alinishuhudia kwenye mkesha mmoja wa Ijumaa, akasema mchungaji, nikiwa mkoani nilikuwa na tabia fulani nafanya. Katika kutenda ile tabia, ukaja wewe mchungaji ukaniambia hili jambo unalolifanya sitaki ufanye tena. Anasema kesho yake tena nikaenda nikafanya. Bwana asifiwe sana. Alitushuhudia kwenye mkesha wa Ijumaa. Wengi hamkeshi Ijumaa, kuna mikesha, kuna shuhuda nzuri kule. Akasema nikaenda kesho yake, ndani yangu kuna shindana, lakini nikajikuta tena nimefanya ile tabia. Anasema sijawahi kukuona mchungaji ukikasirika vile. Ulikuja kwangu umekasirika mpaka unatetemeka. Sasa utasema hiyo hasira ni ya kwangu? Utasema yule aliyeenda kule mkoani ni mimi? Ni Mungu mwenyewe. Anasema akamwambia, umefanya nini? Nilikuambia nini? Kwa nini haunisikii? Anasema akageuka akamwonyesha kisogo. Hiyo unajua kibiblia, nimeuficha uso wangu kwako. Roho Mtakatifu ni muungwana sana. Unaweza ukatoa mimba mbili tatu, akaja akakuonya kwenye ndoto, utafanya hii dhambi mpaka lini? Utafanya hii njia, utaenda hii tabia mpaka lini? Wewe ukasema huyu wewe amezoea kunibembeleza. Siku akifanya hivyo. Yule dada anatushuhudia anasema, toka pale nikiomba sipati connection, nimefunga sipati connection. Yani anasema kukawa kukavu. Toka siku ile ulinionyesha kisogo, kila nikitafuta connection na mbingu nijaribu kufunga, hakuna. Kamuuliza Sauli, siku ukimkuta na yeye alibembelezwa sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema kumbe huyu ni mbembelezaji. Akawa wewe mbembelezaji wewe, na haribu utanibembeleza tu. Siku alipokaa, alipomfungia, mpaka alienda kwa waganga wale waliokuwa wanawafukuza. Anaenda Mungu anamwambia mganga wa kienyeji, fikiria mambo ya madhabahuni, anayasema kwa mganga. Anasema jamani, mnisaidie, Mungu asemi na mimi tena, wala kwa ndoto, wala kwa ulimi, wala kwa manabii, mnisaidie waganga. Hivi yuko sawa huyo? Mambo ya madhabahuni unaenda kuyaeleza kwa waganga. Kwa nini hasemi tena? Amemfungia uungwana wake, anataka kukuweka karibu. Si muungwana kwa sababu ni anakuogopa wewe au ana shida sana na wewe. Yeye ana malaika wasio na hesabu. Unajua malaika hawahesabiki. Yeye anajua hesabu yake, lakini malaika ni wengi. Sisi binadamu hapa duniani, changanya na wanyama, changanya na samaki, changanya na kila kitu, hatupati idadi ya malaika. Kwa nini unaniambia mchungaji? Kwa nini? Angalia theluthi ya malaika iliyomeguka mbinguni imejaa mipepo dunia nzima. Kila mahali pana mapepo mpaka Ulaya.
Umewahi kuona mzungu akianguka pepo? Utacheka ufe. Mpaka Ulaya yamejaa huko. Kwa sababu pepo linaenda kama wewe na tabia yako, kama ni mstaarabu mstaarabu, na lenyewe linaenda vile vile unavyoenda wewe. Kwa hiyo mapepo yanapagaa, no no no, ndo linaondoka. Linaenda sawa na wewe ulivyo. Theluthi tu ilimegeka, theluthi ya malaika. Wamejaa dunia, wamejaa kuzimu kule, wamejaa kwenye miti, wamejaa kwenye mapango, yani wamejazana duniani. Waliofanya tafiti wanasema ili yatoshee, natakiwa binadamu mmoja awe nayo 900 mmoja, ili yatoshee, mbali ya kwenye viumbe viumbe huko. Lakini unaambiwa ilimegeka theluthi. Bwana asifiwe sana. Theluthi ni 1 ya 4 au 3 ya 4? 1 ya 3. Hiyo tu inasumbua dunia nzima. Malaika ni wengi, lakini angalia, anakubembeleza wewe. Wewe mnuka jasho, wewe anakubembeleza, mwanangu okoka, utaishi haya maisha mpaka lini? Yaani unaweza kusema huyu ana shida na watu. Hana shida. Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vyote na wote tunaokaa ndani yake ni mali yake. Kwa hiyo unapoona anakuita si ana shida, ni muungwana sana. Bwana asifiwe sana. Mmoja akaniambia, mchungaji, nimeota babangu mzazi amenitokea kwenye ndoto ananifokea, lakini mwishoni pale ameniangalia kwa huruma sana, akaniambia, mwanangu, utaishi haya maisha mpaka lini? Anasema huruma ambayo babangu ninayemjua hana. Kanitazama kwa huruma sana, akasema, mwanangu, utaishi haya maisha mpaka lini? Akashtuka kwenye ndoto, akaja kwenye ushauri. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia, niambie kosa gani umefanya nikupe tafsiri ya ndoto. Akasema hapana, sijafanya kosa lolote. Nikamwambia kama hujafanya kosa lolote basi hamna tafsiri ya ndoto. Ili nikupe tafsiri ya hii ndoto, hapa panaonekana kuna tatizo wewe umelifanya. Akasema kwa kweli mchungaji, kwa kweli mchungaji, kwa kweli mchungaji. Ukiona kwa kweli nyingi ujue tayari mtu kashaharibu. Anasema mimi nilikuwa na hitaji la kuolewa. Kaja kijana kaniambia anataka kunioa. Tukaanzisha uchumba. Nikamwambia na mama, nikamwambia sijui na nani, nikamwambia na nani. Akawa anaongea nao kwenye simu. Nimepata mchumba, nimepata mchumba. Mchumba wa kipepo. Anasema tumeenda hivi, yule mchumba akawa anakuja kuja nyumbani, anakuja kuja nyumbani, anakuja kuja nyumbani. Siku moja hakuondoka, akasema leo nalala. Wewe utalala kitandani, mimi nitalala hapa chini. Saa hizi nimechelewa, siwezi kurudi. Uchumba. Ndio maana uchumba wa watakatifu tunaweka mipaka, si ndio? Hakuna kukaa kaa karibu. Ukaribu ule ukazaa madhara. Siku alipolala usiku wa manane wakamtenda Mungu dhambi. Alipotenda dhambi tu, alipopata usingizi, akaona sura ya baba yake inamgombeza na kumwambia, mwanangu, utaishi haya maisha mpaka lini? Roho Mtakatifu ni muungwana. Sasa anapokubembeleza hivi, ukavimba kichwa ukasema, kumbe nikitenda tu dhambi hata nibembeleza tu. Akifanya hivi, utamtafuta kwa machozi. Utamtafuta kwa machozi. Utamsikia. Ndio maana mimi huwa namhurumia mtu ambaye amepata neema ya wokovu, anacheza danadana. Nasema hujui unachokifanya. Hujui unachokifanya. Hakuna neema mbili mbili. Kwa hiyo akaniambia hivyo, nikamwambia la, sasa nakupa tafsiri ya ndoto. Nikamwambia baba, Biblia inasema tusimuite mtu yoyote duniani baba, bali baba yetu ni mmoja, Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo baba uliyemwona amekuja ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu mchungaji wako pengine sijui ushirika wake na Mungu, lakini angeweza kuja kwa sura ya mchungaji wako ndio ungemwelewa. Amekuja kwa sura ya baba yako, kwamba mimi ni baba wa wote wenye mwili, mimi ni baba wa kila chenye mwili. Ndio amekuonya kwa tendo ulilolifanya. Umefanya usiku wa manane, baba yako mkoani anajua, hajui. Mchungaji wako anajua, hajui.
Mwandani wako anajua, hawajui. Baba amejua. Kwa nini? Yeye ni Roho, yuko kila mahala. Unajua Roho Mtakatifu yupo kila mahala. Kwa mujibu wa Zaburi ya 139, Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Nikifanya kitanda changu kuzimu, huko nako huko. Nikienda mashariki huko, magharibi, niende wapi nijifiche na uso wako? Huwezi kujificha kwa Roho Mtakatifu, yuko mpaka sirini. Chimba handaki, zama kule, fanya ujinga wako kule, atakuambia yote uliyoyafanya. Nikamwambia huyo ndo baba yako wa mbinguni. Wewe si unasema umeokoka? Anasema ndio. Unasali wapi? TH sijui HT sijui. Nikamwambia baba yako ambaye alikupa neema ya wokovu anakuuliza utaishi haya maisha mpaka lini mwanangu? Nikamwambia kama mimi ningekutimua tu, mimi sina hiyo mwanangu, mwanangu toka hapa. Yeye anakubembeleza. Lakini mimi naweza nikakutimua, yeye akakurudisha. Yeye akikutimua umetimka. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio hapa anasema yeye ni muungwana, anabembeleza. Unaona sasa watu wanatumia gharama zao, wanaweka mikutano ya injili. Unaona kama mimi hapa nina vesti ndani, nina shati hili, nina koti, navuka jasho, nasimama hapa masaa yote hata maji sijanywa. Anatafuta roho yako iokolewe. Watu wanaona wachungaji wamezoea kutubembeleza bembeleza. Mimi muda wangu wa kuokoka bado. Atakapofunga mlango watu watalia kama walivyolia wakati wa Nuhu. Nuhu, tufungulie mlango, hautafunguka tena. Unaona saizi unapita mahala watu wanaweka mikutano ya injili, mtu amesimama na kaspika kake anahubiri, majasho yanamtoka. Unaona maskini huyo. Roho wa Mungu yuko duniani anakubembeleza mwanadamu. Mwanangu, nirudie mimi. Mwanangu, acha njia zako nirudie mimi. Sema walokole tumewazoea hawa. Tunapita kiboseba sana. Walokole tumewazoea. Ana kapafumu kake ka 2000, ka 2000. Anaona huyu mjinga mjinga, si mjinga mjinga. Roho wa Mungu yuko duniani anakubembeleza. Ni muungwana sana. Lakini maandiko yanasema nyakati zinakuja lango litafungwa. Aliyefunga lango la Nuhu ni Roho Mtakatifu. Atakayefunga lango la wokovu ni Roho Mtakatifu. Likifungwa hakuna wa kulifungua tena. Hakuna kusikia hicho unachokisikia leo. Hutaona huu muda ambao mimi unahangaika hapa, naongea na wewe majasho yananitoka. Naongea na wewe sio mimi. Mimi nimesimama kama picha tu. Roho wa Mungu yuko ndani yangu, anataka masikio yako ya ndani yafunguke. Sikia sauti ya Bwana inakuita. Usipoisikia leo, wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Kuna wakati utaitafuta hii sauti, hautaisikia tena. Utasema pengine leo ningelisikia lile kanisa la mabati, ningempa Yesu maisha yangu. Utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa. Hii nafasi unayoiona sisi tunahangaika hapa, mimi sina kampeni ya hela. Wote tulioitwa na Mungu hatuna kampeni ya hela. Bwana asifiwe sana. Hapo unatoa sadaka zilizoamuliwa tu. Hakuna sadaka za ajabu ajabu hapa. Sina kampeni ya hela, kwa sababu najua kuzikiwa. Nimeishi maisha yote. Ndio maana maisha yangu ya mifungo. Mimi kwa wiki huwa wiki nzima nakula siku tatu. Bwana asifiwe sana. Nakula siku hizi. Nakula Jumatatu, nakuja nakula Ijumaa na Jumamosi. Hizi siku tatu. Maisha yangu yote siku tatu. Sasa na hapana bajeti kubwa hapa, siku tatu zina bajeti kubwa. Na wakati mwingine chupa ya maji tu tumbo limejaa. Bwana asifiwe sana. Siku zote ambazo nina ibada mimi sili. Naona leo sina ibada hapa nahubiri, huwa sili mpaka jioni. Kwa hiyo 5,000 mimi kwa wiki, kwa mwezi, twende kazini. Muhogo mmoja na maji, twende kazini. Wako wenye matumbo makubwa kule, ndio maana unaona masadaka lundo.
Sisi tukimaliza ujenzi utasikia uchanga changa hapa. Saa hizi tunamjengea Mungu nyumba yake. Sina tumbo hilo. Bwana asifiwe sana. Sina tumbo hilo. Na sijalelewa kwenye maisha ya kukaanga kaanga. Sasa unajua mwingine yeye amelelewa kwenye mikaangizo. Mlo wake mmoja 20 na katika. Mimi ukinipa 20 ni hela yangu ya wiki. Nakaanga kila kitu, unakaanga, unakaanga mpaka ugali. Mimi sinaga hayo maisha. Nimelelewa kwenye chukuchuku. Yaani mimi pika tembele twende. Mama, unakumbuka tulikuwa tunakula maugali gari yale yanachomwa kwenye mafuta na chai. Yaani uji wa dona unakorogwa unakuwa kama ngano, unakuwa kama kitumbua, unachomwa kwenye mafuta na chai, siku imeisha. Umewahi kula hivyo? Wewe umezaliwa kwenye mikangizo. Muulize mwenzako, wewe umezaliwa kwenye mikangizo. Shauri yako. Sisi tumewahi kuchoma kwa muda mrefu, sio siku moja, karibu miezi kadhaa tunachoma maungaunga yanakuwa kama lingano ngano, kama andazi fulani na chai. Majani yale ya shilingi ngapi? Kale kapaketi kadogo shilingi 50, si ndio? Mimaji hiyo, sukari yetu robo, safi. Afya si hii. Wewe umeona mamako amewahi kukonda huyu? Huwa akondaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hahubiri kampeni ya pesa. Japo pesa ikihitajika kwa ajili ya ufalme wake hawezi kuzuia. Lakini kampeni kubwa ya Roho Mtakatifu, wewe uokolewe, kwa sababu yaliyo mbele yanatisha, yanayokuja huko mbele kwa ajili ya ulimwengu huu yanatisha. Utaitafuta siku hii ya leo, utaitafuta sauti inayoongea leo, utaisikia. Ndio maana kama hujaokoka ni vema okoka. Ni vema okoka. Sasa mchungaji anapiga debe ile na mimi nina watu wengi. Bwana asifiwe sana. Si nyinyi tu. Yaani Mungu amenipa watu. Kwa hiyo sina kampeni mimi ya sijui a. Roho Mtakatifu ndo ana kampeni na roho yako. Lazima wajihakikishe kwamba naishi hapa duniani nina ushirika na huyo Roho Mtakatifu, nina mahusiano naye. Yeye ni muungwana, ni muungwana kwangu au kwangu tumegombana? Unagombanaje na Roho Mtakatifu unapokwenda tofauti na neno lake? Kuna wengi tu hapa, wengi tu. Inawezekana mpo na wengine hawapo. Wengi tu mahusiano yao na Mungu sio kabisa. Na Roho anashuhudia ndani yao, anaonyesha upendo mwingi. Sasa kuna wakati huo upendo hata uonyesha. Leo kanisa la leo mtu anaharibu hapa, anahamia kanisa lingine. Si makanisa mengi. Anaharibu hapa, anahamia kanisa lingine. Anaharibu pale, anaharibu ya pale. Yaani anavurunda mambo. Sasa anasema mi siwezi kukaa kwenye sheria. Mi naenda kanisa ambalo linaendana na mimi. Hawana masharti, naenda hapo. Lakini kumbuka makanisa ya haya unayehama kwenda pale pale kuficha uovu wake, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako kwamba hujagombana na wachungaji, tumegombana na mimi. Kwa hiyo kokote unakohamia anakuambia umegombana na mimi. Issue sio kubadili badili makanisa. Issue mahusiano yangu na huyo muungwana Roho Mtakatifu yakoje? Ni muungwana kwangu? Kama yeye ni muungwana, kwa nini na mimi hatuelewani? Hatuelewani kwa sababu na tabia hii. Kama alivyomwambia yule binti, utaishi haya maisha mpaka lini? Pengine anakuuliza wewe, hivyo unavyoishi mpaka lini? Sasa atakufungia mlango. Akikufungia, ndugu yangu, Yesu anarehemu, Yesu anasamehe, Mungu anarehema, mwingi wa fadhili, si mwepesi wa hasira. Roho Mtakatifu ni muungwana. Yaani yeye ni sijui Mwelezeje? Muungwana manake yani ni rafiki aliyepindukia. Ndio maana aliwakusanya wale walioachwa akawakumbatia. Akawakusanya wale waeleweki eleweki akawakumbatia. Ile kumbatia kwamba mufike mahala muone upendo wangu, munipende. Unamkumbatia mtu kesho anavaa jaketi lenye miba miba. Anamaanisha nini? Sitaki unikumbatie, si ndio? Wewe fikiria ukija hapa kanisani, kila ukija mimi nakusalimia, wao mwanangu, nakukumbatia. Sema sasa huyu mchungaji huyu mwache. Namvalia koti la miba, huyu amezoea kukumbatia kumbatia. Unakuja hapa na koti la miba au na upupu. Nikija mwanangu wao naanza kujikuna. Sema umezoea kunikumbatia kumbatia. Nikukomesha. Unaona eh? Unanifukuza mwenyewe. Kesho ukija utaona nimenyongea. Siwezi tena kufanya wao. Nani amenifanya ninyongee? Wewe. Tabia yangu mimi ni wao. Lakini wewe ndio umezikataza wao. Kwa hiyo nakuona lakini nakuogopa. Na kukumbatiaje na tabia hiyo? Ndicho anachofanya Roho Mtakatifu. Anakukumbatia, anashangaa hujaolewa umezaa. Hey. Na wewe mwenzetu ulitokewa na roho. Ulishukiwa na roho kama Mariamu. Wengi tu wanabeba watoto na wameokoka, lakini ukweli mimba zile hazina utukufu mbele za Mungu. Kazipata chochoro fulani, kazipata kona fulani. Mengine yamepotea hapo. Moja hilo likaja, tukalifundisha, tukalifundisha, tukalifundisha. Kwa nini naongea tukalifundisha? Kwa sababu ni nguruwe. Ndio Biblia inavyosema mwenye dhambi ni kama nguruwe, si ndio? Unamwosha yeye anajichafua tena. Tukamfundisha ubaya wa dhambi, tukamwelekeza, tukamwelekeza, tukamwelekeza. Tukajua hapa sasa neno limeingia. Akawa na bidii za ibada. Anakuja ibada za jioni, anakuja Jumapili. Mwishoni yani mpaka mafunuo safi. Nikashangaa tu kimya kanisani. Simuoni tena. Kawaida mchungaji, kama kalama ya uchungaji iko ndani yako, hata wakiwa watu maelfu, akipotea mmoja unagundua. Kaanza kumtafuta, nitakuja mchungaji, nitakuja mchungaji, anta. Siku nakuja kuonana naye, katoto kako mgongoni. Alafu kaniona anatamani kama lingetokea shuka limtenge hivi. Nikamwambia, wewe fulani, Bwana asifiwe, amina. Mwanao, mwanangu. Umeolewa bila hata kadi ndugu yangu, ungetupata kadi. Niolewa wapi mchungaji? Majaribu, majaribu. Shetani huwa tunapenda kumzingizia vitu vingine. Si majaribu. Umejua kweli yote ya hapa. Sasa ile yeye anafikiri amefanya tu, lakini ukweli amemtenga Roho wa Mungu mbali na yeye. Amemfanya Roho Mtakatifu aondoe ukaribu kwake. Bwana asifiwe sana. Bora kama hujui, lakini unajua hichi ninachokifanya Roho wa Mungu anakataza, hataki, amenibembeleza, ameniambia nimtegemee, anipe cha kwangu. Ndio maana bora nizeeke, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, kama Mungu hajaniambia nioe yupi, niolewe na yupi, bora nizeeke bila mume kuliko kuharibu mahusiano na Mungu. Bora nife bila mke kuliko kuharibu mahusiano na Mungu. Kwa sababu sitakufa na mke wangu. Kila mtu anaondoka mwenyewe, si ndio? Huwa hawafi wawili wawili, unakufa wewe. Sasa kama Mungu hujanifunulia wa kunioa ni huyu, wa kumuoa ni huyu, nabaki mwaminifu kwako, kwa sababu wewe ni mume wa wajane, mume wa wagane, nitabaki na wewe. Lakini naharibu mahusiano na Mungu kwa sababu ya kuolewa, kwa sababu ya kuzaa watoto. Si kweli. Akikufungia huyu muungwana, akikufungia nafasi ya kufungua ni ngumu sana. Hapo hapo tumalizie andiko lingine. Tuliangalia Wakorinto wa kwanza. Angalia Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa kwanza. Korinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa kwanza.
Tasoma. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni,
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni,
lakini zaidi
Yashuhudie ukuu wa Mungu ndani yako. Watu wamwone Mungu kupitia wewe. Wewe wakikuona wanasema hakika Mungu yuko duniani. Unaona mwimbaji hapa alisema Trump anaonyesha kanisa bado liko duniani, si ndio? Marekani walipitisha sheria kwamba ukizaa mtoto hutakiwi kusema nimezaa mtoto wa kike au wa kiume. Yaani hata kadi ya kliniki pale kwenye me na mu pale, mke pale na mume pale hauandiki, haujazi. Mpaka kakifikia umri fulani kanaulizwa baba na mama unampenda nani? Kakisema nampenda baba, wakati kenyewe ni kakike kasagaji. Kataoa wanawake wenzake. Kakisema nampenda mama, wakati kenyewe ni kakiume kashoga. Wewe unakajazia pale kakiume hata kama ni kamwanaume. Usione wengi kule leo wana makoti kama mimi, lakini wengi wao sio. Amevaa koti lakini sio. Walishaharibiwa na shetani. Lakini Roho wa Mungu bado yupo duniani. Ndio maana huyu anasema nikiingia ikulu natangaza sheria ile ya mume na mke imekufa, nadhihirisha kwamba kuanzia leo natambua mtoto anapozaliwa amezaliwa jinsia ya kike, amezaliwa jinsia ya kiume. Natambua. Kwa nini matajiri wanatishia kutoa hela zao? Kwa sababu wao wanasapoti hayo, na si wao wanasapotiwa na Lucifer, kwamba tutoe pesa kwa wanadamu tuharibu kusudi la Mungu ndani yao. Kwa sababu unapokuwa shoga unaharibu amri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaharibu lile neno la Mungu. Unapokuwa msagaji unaharibu neno la Mungu. Mwanamke kwa mwanamke wanapooana wanaharibu neno la Mungu linalosema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mkeo. Wewe unawaambatanisha madume matupu, unaambatanisha wanawake watupu, unaliharibu lile neno. Hiyo ndo kazi ya shetani, kwenda kinyume na maandiko. Kwa hiyo anaachilia nguvu kubwa kwa matajiri ili afanye mambo yake kumuumiza Mungu. Sasa watoto wa Mungu wanapokuja wanarudi kwenye neno. Mume anabaki kuwa mume, mwanamke anabaki kuwa mwanamke. Ninatambua hilo. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa nini Roho wa Mungu bado yuko duniani? Unapoona kwenye mikesha tunasema tuiombee taifa, tuombee dunia, tunaomba na Mungu anasikia. Wanaotawala duniani Roho wa Mungu anawakamata, hata kama hawataki kusema, wanalazimishwa waseme kweli. Wewe unapokuambia tuliombee taifa na unasema kichwani, hata nikiomba huyu, wewe hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Roho wa Mungu alimkamata Sauli akamwambia Sauli, umesoma ili uue watoto wangu, na geuza moyo wako, wewe ndio utaua kazi za shetani, utawaleta wengi kwangu. Mungu tunapomwomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kuwakamata wakuu wakahubiri matendo makuu ya Mungu. Ana uwezo wa kukamata mataifa wakaitwa wana wa Mungu. Yeye hashindwi kugeuza historia ya mtu, hashindwi, hashindwi. Ndio maana usimkatie mtu tamaa kama Mungu hajakuambia mkatie tamaa. Ndio maana pointi hii nasema ni muungwana. Huwa yeye hakukatii tamaa mapema. Unatoa mimba zako, yeye bado yuko na wewe, mwanangu, mwanangu. Unafanya uovu, yeye yuko na wewe, mwanangu, mwanangu. Huwa hakukatii tamaa mapema. Kwa hiyo na sisi tabia ya Mungu inapokuwa ndani yetu, unaweza ukawa mama umeokoka vizuri, lakini mume wako ni mkorofi. Roho Mungu akiwa ndani yako atashuhudia pamoja na roho yako. Usimkatie mumeo tamaa, bado ninampenda, endelea kumuinua kwangu, endelea kumwombea kwangu, bado rehema iko juu yake. Haleluya. Sema haleluya. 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 Ndio. Ndio. Tumalize andiko la mwisho, point hiyo ya pili. Tuko kwenye muungwana, si ndio? Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Roho Mtakatifu ni muungwana, anakubembeleza mwenye dhambi ili urudi uzimani, utoke mautini ingia uzimani. Yohana 7:37 mpaka 39.
Biblia inasema hata siku ya mwisho,
Hata siku ya mwisho,
siku ile Kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema,
Siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake kuu akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi,
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko matakatifu yanavyosema,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani ya huyo mtu.
itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema
Na neno hili alilisema katika habari za Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja,
Kwa maana Roho alikuwa bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Amen.
Anayemwamini Mungu, mito ya maji yanabubujika ndani yake. Roho wa Mungu anapokuja ndani yako, hauwezi kuwa na kiu ya pombe, hauwezi kuwa na kiu ya sigara, hauwezi kuwa na kiu ya uzinzi, hauwezi kuwa na kiu na mabinti, hauwezi kuwa na kiu ya dhambi yoyote. Yeye anakata kiu ya dhambi, anabubujisha kiu ya uzima milele. Unakuwa na kiu ya neno la Mungu, unakuwa na kiu ya maombi, unakuwa na kiu ya kukesha, unakuwa na kiu ya kumsikia Mungu, unatamani uwepo wa Mungu, masikio yako yanatamani kusikia habari njema. Unachukia dhambi, unachukia harufu mbaya, unachukia uovu, unatamani uzima wa milele, unatamani kwenda kule Mungu aliko. Natamani kwenda juu, natamani kwenda juu, natamani, natamani, natamani kwenda, natamani, natamani, natamani kwenda. Mbona mnaimba kwa huzuni? Hamkuna mwendaji wa juu hapa, acha niimbe peke yangu. Natamani kwenda juu, oh natamani kwenda, oh natamani, natamani, natamani kwenda juu, natamani, natamani, natamani kwenda, oh natamani, natamani, natamani kwenda juu, natamani, natamani, natamani kwenda juu. Leo watu hawaimbi hizi nyimbo kwa sababu wengi maisha yao Roho anawashuhudia machafu. Unatamani vipi kwenda jehanamu? Maisha machafu, huwezi kutamani kwenda juu. Ndio maana wengi wanaogopa kufa. Kwa nini unaogopa kufa? Huna uhakika na kesho utakuwa wapi. Wengi hawana uhakika baada ya maisha haya naenda wapi. Ndio maana akisikia mabaya anaogopa, anatetemeka. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, hamu yetu ni kwenda kumwona Yesu, nikaketi pamoja naye, nikaongee pamoja naye, nikaone alama za misumari zilizoangikwa mikononi mwake. Ninatamani kwenda juu. Wewe fikiria bia zinaongea huko tumboni, utaimba wimbo natamani kwenda juu. Unajua kabisa hii hamu ya kwenda jehanamu. Unalala nyumba za wageni wakati si mgeni, utaimba natamani kwenda juu? Huwezi kuimba. Ndio maana waimbi leo. Leo wana nyimbo zao. Wana nyimbo wanaimba, wanaimbaje zile nyimbo? Anaenda hivi kama mgonjwa wa kifafa. Si unazionaga eti ni kwaya kabisa. Umeona wale jamaa wameimba na baka hapa? Si umeona? Anaenda hivi. Wenzetu hawakuimba huo ujinga. Unaona mwingine anakunja shati. Nina siri nawe Yesu. Hakuna kitu kama hiki. Una siri gani na Yesu? Yesu anasema yanayofanyika gizani sisi tunayaweka hadharani. Hakuna siri kwenye ufalme wa Mungu, hata yakitendeka gizani Roho Mtakatifu anayaweka hadharani. Hakuna siri. Ndio wenzako wametengeneza bongo flavor za ndani ya kanisa. Wameona sasa sisi tumeokoka, wachungaji wanatubana. Na hizi flavor tunazipenda, tutengeneze kwaya tuimbe kama wao. Wanaenda hivi kama mali. Na wenyewe wanadegedege mpaka chini. Hakuna ushuhuda. Hakuna ushuhuda. Pepo huwezi kulitoa kwa nyimbo kama zile. Mungu hawezi kushuka kwa miziki kama ile, mabongo flavor yaliyodizaniwa. Sasa iko hivi. Kuna tofauti ya kipawa na karama. Bwana asifiwe sana. Kipawa mtu anazaliwa nacho. Watu wote hawa wamezaliwa na vipawa vyao. Karama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Njoo nyinyi wawili, nataka nimalize na niingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Simameni hapa. Mnaona hao wawili? Huyu anaweza kawa amezaliwa na kipawa cha kuimba, na huyu ana kipawa cha kuimba. Wote wawili wana vipawa, wamezaliwa navyo. Inategemea hichi kipawa atakitumia wapi, kanisani au duniani. Lakini ana kipawa cha kuimba, na huyu naye amezaliwa na kipawa cha kuimba. Inategemea atakitumia kule duniani au kanisani, lakini amezaliwa nacho, kipo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, huyu mtu ameokoka sasa. Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja kukiwezesha kile kipawa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuimba kwa mtu mwenye kipawa cha kuimba na kuimba kwa mtu mwenye kipawa cha kuimba lakini amechanganya na karama ya Roho Mtakatifu ni uimbaji wa watu wawili tofauti. Huyu mwenye kipawa atafurahisha watu, watacheza, watatimika, watatoka majasho. Huyu ambaye kipawa chake kimechanganywa na karama ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakiwezesha kile kipawa, kinaimba na roho za watu. Atakapoanza kuimba huku, roho za watu anaona anaimba na maisha yangu. Ndio unaona mtu badala ya kutimua kucheka, kucheza, anaanza bubujiko, anaanza kunena kwa lugha, kwa sababu kipawa kile kimechanganywa na karama ya Roho Mtakatifu, kimepewa uwezo, kimepewa nguvu, kinagusa roho za watu, kinaponya roho za watu, kinaokoa maisha ya watu, kinabadilisha hali. Ndio mtu anakuambia kwa kusikia ule wimbo nikaamua nimpe Yesu maisha yangu. Wimbo tu. Kwa nini aliposikia manyimbo mengine ya kumpa Yesu maisha? Ni mwimbaji mzuri, anatumia kipawa, hakina karama ya Roho Mtakatifu. Na unaona waimbaji wa dunia wanatumia kipawa. Kipawa kile wanakitumia kwa nani? Kwa shetani. Wale wale wakirudi kwa Mungu, kipawa kiko pale, Roho Mtakatifu anakuwa. Yaani kama hivi maji ya bomba, maji ya bomba ili yaende yakawafikie watu, wanahitaji nini? Kile kimota, si ndio? Mota ndo kina pump yale maji, yana push, yanaenda kwa spidi, si ndio? Unaweza ukachukua bomba lako ukachomeke pale Victoria chumu, usiweke mota, maji bomba lipo kwenye maji, sawa. Mtandao wa maji umesambaza ile Mwanza yote ile. Na wanasema mbona nimeingiza katikati ya ziwa bomba, lakini wananchi wakifungua hivi maji hayapo. Mbona sasa lining yote tumefanya, mtandao wa mabomba kote tumetambaza, lakini tumepeleka bomba tumelichomeka katikati ya ziwa Victoria. Kwa nini haya maji hayapo? Yamekosa mwezeshaji. Unapopeleka kimota pale ukaunganisha na lile bomba, kinayapushi yale maji sasa, kinayalazimisha nenda kwa wananchi wakatumie, wakafaidike, wakuoga kaoge, wakunywa akanywe, kinapushi yanaenda, unafungua maji, unaona bomba chwa, kuna kimota kipo kule. Aliye na roho wa Mungu ndani akiamua kuimba katika roho vinaimbika. Aliye na roho wa Mungu ndani akiamua kuhubiri pamoja na roho vinahubirika. Aliye na roho wa Mungu ndani akifanya chochote katika roho, roho anakuja anakiwezesha. Unaweza ukawa na kabiashara kadogo, lakini roho yuko na wewe. Hako hapo atakadizaini, atakapendezesha, atakapa nguvu, watakula maelfu ya watu, watasoma maelfu ya watu, watafaidika maelfu. Hako hapo kadogo katainua vitu vikubwa. Bila roho wa Mungu unaweza ukawa na likazi likubwa, ukaishia kuwa mteja wa baa, mteja wa masigara, mteja wa vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo kuna tofauti ya karama na vipawa. Kipawa kila mtu anacho, anazaliwa nacho. Mungu amegawa vipawa kwa kila mtu. Karama huwa inatoka kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu, ni zawadi. Unaona, mimi nilikuwa sijui kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Mambo haya unaona nafanya nilikuwa sijui, lakini ni uwezesho. Sina asili hiyo, ni uwezesho. Nimewezeshwa. Mtu ambaye nilikuwa siwezi kusimama mbele ya watu, nilijaa aibu kweli kweli. Hapa ningehubiria hapa, lakini nimewezeshwa. Macho yangu yanakutazama bila kukuonea aibu. Naweza nikaongea na wewe bila kukuonea aibu yote. Nani kaniwezesha? Ni karama ya Roho Mtakatifu. Hiyo nitaendelea nayo Jumanne. Amina. Simama kwa miguu yako. Leo tumeishia namba 3, Roho Mtakatifu ni muungwana. Tumeona Yohana 7:37 mpaka 39. Simama.